Bana Como estás? Comment ça va? Uko vizuri? Mimi jina langu naitwa Cisco. Niko vizuri pia. Karibu hapa leo nakwenda kukupatia taarifa ya usajili yenye uhakika wa 100% na si tetesi za soka. Hii ni taarifa na imetoka kwenye vyanzo vya ndani vya kuaminika, sijawahi kuangusha. Ungana nami bana sako kwa bako ili nikupatie taarifa nzuri bora na bomba kweli kweli kutokea hapa hapa, ikiwa inapatiwa nguvu kubwa mno na Bati Quality. Bati Quality bwana ni kampuni bora ya Kitanzania, inazalisha na kusambaza bati aina zote, ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, na zile pia zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati na kupatia misumari na usafiri bure kabisa. Bati zetu hazipauki na wala hazishiki kutu. Fika kiwandani tukuhudumie kwa gharama nzuri. Tunasafirisha mikoani kwa bei ya ofa. Hii haijawahi kutokea, na misumari tunakupatia bure kabisa. Piga simu nambari 0782 055 044, 0782 055 044. Katalambula Yusufu, kwa vizuri, mambo yanakwenda vyema kabisa,
Ya, nipo vizuri. Namshukuru Mungu nipo vyema kabisa.
haulalamiki.
Silalamiki.
Bwana sawa, nimefurahi kukuona tena tukiwa pamoja kwenye meza hii ya uchambuzi na taarifa ni bwana Juma Abushiri, kijana mdogo huyu kutokea Fountain Gate, ambaye taarifa rasmi hii bwana amesajiliwa na klabu ya Yanga.
Ndio. Yep. Yep. Yes. Okay.
Huenda ndio usajili wa kwanza deal done kwa klabu ya Yanga.
Yeah. Yes.
Walipata uzuri.
Yep.
Sasa kijana huyu Abushiri bwana amesajiliwa kwa mkataba wa miaka 3 ndani ya klabu ya Yanga.
Ndio. Yes. Yeah, Young Africans.
Unanipata uzuri?
Okay.
Sasa taarifa zinaeleza kwamba Yanga wamempatia milioni 90 kijana kwa maana ya usajili kijana Abushiri, wengi wanafahamu kwa jina la Chuga Boy.
Ndio. Yes. Yeah.
Wamempatia milioni 90, alafu klabu ya Fountain Gate wamepewa milioni 100 kwa ajili ya kuvunja mkataba.
Okay. Mkataba sahihi.
Kinachoniumiza mshahara ni milioni 5 za Kitanzania kwa kila mwezi.
Mshahara mkubwa sana, mshahara mkubwa sana, mshahara mkubwa sana.
Amdogo Yanga wamuongezee bwana.
Sana, yani mshahara mkubwa, umri wa miaka 18. Bado hatujui kama utadeliver ambacho umekileta. Mshahara mkubwa sana.
Milioni 5 Katala, maisha ya Kitanzania milioni 5 kwa wachezaji.
Nyingi, nyingi. Kutoka kulipo 800,000.
Yaani kwa kumsaidia tu Cisco,
Mm.
Ndio.
mshahara wa milioni 5 ni mshahara mkubwa sana, kwa sababu nyota wanaocheza ligi yetu, nitafutie timu yoyote kubwa ukitoa Simba, Yanga na Azam, timu ambayo inatoa mshahara wa milioni 2
Yeah.
Yeah.
kwa mwezi.
Lakini huyu ni Starboy Salamba.
Sasa
Ah.
mtu ambaye unakwenda kumtengeneza, kuna sababu gani?
Yes.
Hii biashara Yanga wanafanya biashara kubwa hapa.
Unadhani anaingia moja kwa moja huyo?
Biashara ambayo haijamachua, huwezi kusema hivyo.
Mm.
Sasa yani leo hii yani unaanza kupigia biashara ya mbuzi, huyu mbuzi ikikuzia atakwenda kutoa maziwa lita 200 kwa siku.
Mm.
Kwa hiyo inabidi unipatie milioni 10 kwa mbuzi huyu. Inawezekana kweli? Mpira ni biashara ambayo wakati mwingine wanasema ni biashara ambayo huwezi kuwa na ashura.
Yeah.
Yes.
Unaona? Kwani kuna wachezaji wangapi ambao umewahi kuwaona wewe saa hizi walikuja Yanga na Simba wakiwa wazuri, leo wako wapi?
Kina Chasambi hao.
Mfano nikata nani Chasambi yuko wapi leo?
Yeah.
Kipi alichokifanya? Walikuja wakina Mwashiuya, walikuja wakina Offen Chikola tunazungumzia, leo wako wapi?
Yeah.
Kwa hiyo biashara ya mpira iko hivyo.
Kabisa.
Milioni 5 inamtosha kijana.
Unaona? Yaani hapo Yanga wameimprove.
Mm. Yeah.
It's a lot of money kwa yeye. Kwa kuanzia ni mshahara mkubwa kwa sababu na experience timu nyingi mishahara yake iko ya kawaida. Na kwa hiyo amekwenda above level. Lakini unaozungumzia mshahara wa milioni 5 huo, hata katika ngazi ya kiutumishi, huo ni mshahara wa senior officer wa serikali.
Yeah.
Mm.
Sawa. Basi mshasema wakulungu wakubwa kwamba kijana Juma Abushiri ama Chuga Boy milioni 5 zinamtosha.
Mm. Yeah. Nyingi hizo.
Sawa, sisi hata tubaki kwenye hiyo 5 inamtosha.
Au wewe sehemu ya mawakala wake.
Hapana, lakini natazama kwa namna ambavyo mchezaji alivyo, na tazama pia kipaji ambacho yuko nacho.
Eh. Yep. Mm.
Naona Yanga baada ya mwaka mmoja miwili mbele, kwa sababu mkataba wa miaka 3, huenda miaka hiyo isifike, Yanga wakanufaika vikubwa mno na huyu mchezaji.
Mm.
Ni matili ya Ulaya.
Tu.
Hapa kwenyewe Yanga ikumbukwe, wameingilia dili, mchezaji atakiwa aondoke nje huyo.
Mm. Yeah.
Anatakiwa ende wapi?
Atakuwa ende Europe.
Unanipata uzuri?
Yeah.
Ulaya.
Ulaya, yes.
Yanga wamekwenda kustopisha hili dili.
Wamenani.
Tafsiri yake wao wamelichungulia.
Lakini kuna kuaga na One season wonders. Kuna kuaga na wale wachezaji ambao wanakuwa na msimu mmoja ambao bora sana, alafu wanakosa consistency.
Okay.
Ndio maana umeona katika klabu ya Simba, Mbegu yule, kuna timu namtaka Slavia Praha.
Yeah.
Lakini wao wanamtaka ndani ya miezi 4 kwanza wamuone kile ambacho wamekiona kwenye AFCON ambazo zimemalizika za vijana.
Yeah.
Je, atakuja nacho hadi huku? Mwendelezo atakuwa nao? Kwa hiyo unaweza kuona kuna kesi kama hizi. Huyu Isa Juma Abushiri ni mchezaji ana umri wa miaka 18. Ameonekana kwenye msimu mmoja akiwa na Fountain Gate. Je, msimu ujao atakuja hivyo? Young Africans hawana muda wa kusema kwamba tumweke nje Allan Okello acheze yeye. Au tumweke nje Pacome Peodoh Zouzoua acheze yeye. Au tumweke nje Dube, nazungumzia wachezaji ambao wapo hivi sasa. Hapo tujaenda kwenye usajili, acheze yeye. Ni ngumu sana kitu hicho kuweza kutokea. Sasa mwisho wa siku ndo utaona kipaji labda kinaishia benchi na kadhalika. Kwa hiyo kwangu mimi ni mshahara mkubwa sana ambao wameuweka Young Africans, lakini pia mchezaji ni kitu kikubwa ambacho anaenda kunufaika nacho. Ni wakati yeye kutumia hiki ambacho kipo kwa hivi sasa kabla ya kusubiri mengine aweze kutokea hapo mbele.
Sawa, haya, mimi nimesema tu mshahara mdogo, lakini shaanza kushambuliwa vibaya mno.
Kwenda ni wakala.
Hebu tutazame, tuachane na hayo mambo.
Ndio.
Tutazame kwa hiki ambacho Yanga wamekifanya. Mchezaji anatakiwa aondoke nje ya ardhi ya Tanzania, wamemzuia.
Yes.
Alitakiwa asafiri tarehe 12 ya mwezi huu.
Ndio. Yes.
Umeelewa? Lakini Yanga ni kana kwamba wamezuia yeye kwenda nje.
Yeah. Kuondoka. Yeah.
Wanipata uzuri eh?
Yes.
Na angeenda nje huenda nyota yake ingekuwa imeanzia hapo kusafiri, kwa sababu taarifa za uhakika Katalambula kwa kijana huyu Juma Abushiri mwenye umri wa miaka 18 almost real done.
Yeah.
Yani tunazungumza taarifa za uhakika kwamba amesaini Yanga.
Yes. Kila kitu kipo vizuri.
Umeona vizuri eh?
Very sure.
Dadili huyu ya Fountain Gate kwa Abushiri Juma, Yanga wamezuia kwenda katika timu inaitwa KAA Gent ya Belgium.
Okay. Belgium, yeah.
Manipata uzuri eh? Sasa Abushiri tayari amesaini mkataba wa miaka 3 na Yanga ambapo kila mwezi atakuwa analipwa hiyo shilingi milioni 5 ambayo mimi nimeona ndogo kwako wewe Salamba na wewe Katalambula, nyinyi mmeona hiyo inamtosha hapa.
Ndio. Yeah.
Salamba ameelezea pia vizuri, tunaachana nayo. Lakini Yanga wamempa kiungo huyo saini fee ya milioni 90.
Ndio. Yes.
Kwa maana miaka 3 inaonekana kama vile milioni 30 kwa kila mwaka.
Kwa kila mwaka, yeah.
Umeelewa vizuri eh? Kisha Yanga watalipa shilingi milioni 100 kwenda kwa Fountain Gate ili kuvunja mkataba wako wa miaka 5. Sababu mchezaji alisaini mkataba wa miaka 5 na Fountain Gate.
Okay. Mitano. Sahihi.
Kiungo huyu alikuwa na ofa ya kwenda pale Gent, sawa tulisema alitakiwa kuondoka nchini tarehe 12 mwezi huu, mwezi wa 8 unaofuata 2026, sio mwezi huu wa 7.
Yes.
Mwezi wa 8 ndio atakiwa safiri. Yanga wamepindua meza. Sasa kwa nini Yanga timu inayotokea Tanzania wasingekubali kumwachia mchezaji huyu aende akajitafute nje kwanza, ili tupate wachezaji wengi wenye uwezo mkubwa kucheza kimataifa kwa ajili ya taifa letu, sababu na sisi pia tuna matamanio kama taifa.
Yeah.
Unanipata uzuri eh? Kwa sababu mimi sioni kama
Hilo ni kosa Cisco, kosa kubwa sana. Morocco alisema kwamba kabla hamjafikiria kuwa tunacheza kwa ajili ya Afrika, kumbukeni tunacheza kwa ajili ya Morocco.
Yeah. Sawa.
Morocco akifanikiwa kwenye kombe la dunia, mafanikio wanapata wao. Hata kama tu wangefika fainali ya kuchukua medali ama kubeba kombe, lingekuwa lao na wala lisingeenda kwenye ofisi za CAF, kwa maana Afrika wanajipresent wao.
Sawa. Sawa.
Sasa Young Africans hawawezi wakafanya kitu kwa ajili ya Tanzania. Yaani mchezaji huyu hapa mzuri, tunao uwezo wa kumpata, tumwache aondoke kwa ajili ya Tanzania. Mchezaji mwenyewe ana miaka 18 akibadili uraia. Hawa kina Michael Olise, kina nani wote walicheza timu ya England.
Mbona Kadege, mbona mzee wetu Kadege anafanya vitu kwa ajili ya Yanga na yeye na familia yake?
Ni yeye.
Si unasema wewe Katana unaweza kufanya vitu kwa ajili ya timu na sio familia yako?
Ni yeye.
Kama inawezekana, kama Kadege anafanya vitu vyake kwa ajili ya Yanga, kwa nini mchezaji asifanye vitu wasi Yanga nao wasimwangalie mchezaji kwa ajili ya taifa? Kwa sababu mimi ninachojua anaweza kaenda Young Africans, Young Africans wanafanya usajili mkubwa wa kufuru mwaka huu, taarifa ninazo.
Wangapi wachezaji wangapi?
Sasa anaweza kukalia benchi tukaharibu kipaji cha kijana.
Kwani sikia, kwa hiyo Cisco naamini kwamba KA Genk huyu angeenda kucheza huyo Abushiri.
Angecheza huyu. Kule watu wanakuza vipaji kaka.
Subutu. Subutu.
Kule wangeona kipaji chake wangemuendeleza.
Subutu. Usicheze Yanga ukacheze Genki. Sisco wewe.
Sawa, hebu tuingie
Yaani una wasiwasi yeye hawezi kuanza Yanga, akaende kuanza Genki.
Yanga, naona kabisa
Tuwe serious bwana. Kwa sababu kule angeenda, umeona huyu Chasambi?
Yeah.
Chasambi yenyewe kule alikuwa anaenda afu anaenda kucheza kwa vijana.
Hata yeye angeanzia kwa vijana wenzie.
Kazi ya vijana angefika wapi? Kwa nini Mbappe kaondoka kaenda huko Denmark? Huyu hapa Kevin John ambaye mnamuita Mbappe.
Kevin John.
Salikaa pale. Kwa nini akaondoka akaenda kule? Kila siku unakuwa ukui. Wewe chini ya umri wa miaka 20 tu kila siku. Alafu chini ya umri wa miaka 20 unaenda kule nisinukuliwe vibaya. Unakuta watoto wa kule watoto kweli, wewe ushapunguza umri. Unashangaa kwenye 20 kumbe una 27 unacheza na watoto wa miaka 18, 17.
Kuna muda unaweza kujisikia mwenyewe aibu.
Unaanza kujisikia aibu.
Sawa, ni usajili wa namna gani kwanza tugusie hapo kwa Yanga ambao ameufanya na nini hasa utawasaidia hasa kwenye mashindano ya kimataifa?
Yes.
Bado mdogo, experience najua sio kubwa, lakini kipaji anacho.
Yeah. Yes. Yeah.
Mimi binafsi niliona Yanga wangemwachia kwenda huko Ubelgiji, lakini wewe umesema hapana, anastahili pia kubaki mitaa ya Twiga na Jangwani. Ni kwa namna gani atawasaidia hasa kimataifa Yanga si wadai kwenye ligi ya Tanzania?
Yes.
Yes.
Anaitwa Juma Isa Bushiri.
Ndio.
Ni moja ya wachezaji ambao wameonyesha kiwango kikubwa sana katika ligi ya Tanzania msimu ambao umemalizika akiwa na timu ya Fountain Gate.
Yeah. Very sure. Very sure.
Kwenye umri wa miaka 18 anasifika kwenye kutumia vizuri nafasi, lakini pia ni mchezaji ambaye yupo vizuri sana kwenye position, yani kujiposition vizuri.
Kabisa. Yeah.
Miongoni mwa mechi ambazo hatozisahau kwenye maisha yake, pengine labda ndo mechi ambazo zimemfanya leo hii yeye kutakiwa na Young Africans, ni mchezo dhidi ya JKT Tanzania ambao dakika 3 tu aliweza kuscore, lakini pia mchezo dhidi ya Young Africans. Mchezo ulivyomalizika, akiwa nyumbani Fountain Gate, alizungumza meneja habari na mawasiliano ya Young Africans kwa maana Ali Kamwe, akasema yule dogo mwenye jezi namba ngapi yule anaitwa nani?
Yeah.
Akaambiwa Juma Bushiri au Chuga Boy.
Au Chuga Boy.
Yule mchezaji mzuri sana. Taingia pale tu tukaona taa za kijani zimeanza kuwaka kwake yeye. Takwimu zake zinaonyesha ni kwamba katika mechi 15 ambazo amecheza amefunga magoli 2 na kutoa assist 1. Ni tunaweza tuseme sio star, lakini ni potential ambaye anaweza kuja kuwa bora zaidi miaka ambayo inakuja. Lakini tahadhari kwake yeye, timu ambayo anaenda ni timu ambayo haimsubirii mchezaji. Kama akidelay kujitafuta inaweza ikawa changamoto kwake yeye. Lakini kama kile ambacho ponacho akaenda nacho akakubali kukivaa akapambana kama vile ambavyo amefanya Faisal Salum, alifanya Jonas Mkude akiwa na Simba, basi atakuja kuwa bora sana. Leo hii tunaisema Young Africans, kwa nini singemwacha yeye kuondoka? Young Africans pia wanao nafasi ya kumchukua na wao kumtengeneza kupiga wao pesa. Leo hii twende kwa Simba. Edwin Balua, si upo Europe? Huko ambapo alikuwepo Edwin Balua kwa maana prison kama sikosei, wangeweza wao kumpeleka huko, lakini Simba alimchukua akacheza msimu wa kwanza, msimu wa pili akapiga pesa akaondoka. Kwa hiyo Young Africans pia wanao nafasi ya wao kuweza kumchukua na wao kumuuza kupitia wao. Kama Fountain Gate wamepewa milioni 100 kuvunja mkataba ni kubwa, Young Africans wanaoweza kumtengeneza, kumblandi, kama na kumtengeneza kwao, Young Africans anaenda kucheza michuano ya CAF Champions League.
Yeah. Yes.
Kuna zile mechi ambazo unaona kabisa tayari Young Africans ameshatangulia. Unaweza ukamweka bwana mdogo akacheza mechi kadhaa za Champions League. Ukienda katika CV zake zinasoma kwamba ni mchezaji ambaye aliipa Young Africans ubingwa, amecheza mechi za CAF na kadhalika. Tayari CV imepanda, kwa mnaweza tena mkamtia sokoni mkafanya nini? Mkamuuza. Kwa hiyo Young Africans kumchukua mchezaji, tusiangalie tu kwamba atacheza vipi, itasaidia vipi taifa na kadhalika, lakini pia tuangalie kwenye nyanja ya biashara pia Young Africans hii ni bidhaa ambayo wao wanaichukua kwa milioni 190 kiujumla na mshahara milioni 5 kwa kila mwezi, lakini wanao uwezo wa kuitengeneza hii biashara katika hiyo 190, msimu ujao wakaja akachukua 500, 600 na kadhalika.
Yeah. Ndio. Yes.
Wanafanya hivyo Vipers. Kwa Allan Okello inasemekana inafika kwenye bilioni 1 ambayo Young Africans wameitoa. Kwa Bobos tumeona kile ambacho wamekifanya, kuna Karisa na kadhalika. Kwa hiyo Engineer Hersi Said hizi movement ambazo anazifanya kwenda kuongea na rais wa Vipers, tumeona ameenda kuongea na David Levy yule mwenyekiti wa Tottenham Hotspur, tumeona ameenda kuongea na Sheikh Mansour.
Tumeona ameongea na Nasser Al-Khelaifi wa Paris Saint-Germain. Mara kadhaa pia tumeona akipiga picha na kuongea na baadhi ya viongozi wengine na kadhalika. Kule aende tu kutembea na kupiga picha, bali kule aenda kujifunza hizi timu zinakuwa vipi na mtengeneza vipi mchezaji, mchezaji anakuwaje biashara na kadhalika. Kwa hiyo nafikiri tumeangalia tu hapa mwanzo, lakini Engineer Hersi Said kichwani kuna kitu ambacho anakifikiria kwa Juma Issa Abushiri. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani ni mchezaji bora sana, ni mchezaji mzuri sana, lakini Young Africans wana sababu za wao kumzuia kwenda Ulaya na kumchukua wao. Na sababu hizi si tu wao Young Africans atanufaika, bali hata yeye mchezaji pia atanufaika. CV yake ni nyepesi sana. Kumchukua leo kumpeleka KA Genk, CV yake ni nyepesi, ata struggle sana huko kwa wadogo, na huko kuna watu. Elie Mpanzu kimetokea nini? Abushiri na Elie Mpanzu nani bora? Nakuuliza wewe, Elie Mpanzu, si ndio?
Elie Mpanzu kibisawala hatari.
Kimetokea nini? Leo upo wapi?
Yuko Simba.
Alipelekwa chini ya vijana. Cheza, cheza na wewe. Cheza, cheza na wewe, kupanda mtihani. Mwisho akaona yeye, ya nini mie Simba mlinitaka narudi.
Yaani ni mie?
Sasa na huyu tuitengeneze CV yake ili akienda kule aende apande na kwenda juu. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo hapa vimefikiriwa, ndio maana umeona Young Africans wamemchukua Juma Issa Abushiri.
Nisikuchoshe, usinichoshe, tusichoshane. Nimekuja tu kukupatia taarifa ya kwamba Juma Abushiri Chuga Boy ni mali ya klabu ya Yanga kwa miaka 3. Ukibisha kunywa sumu. Taarifa nishakupatia.
Angekuwa anatoka Morogoro, ningeamini kwenye ile management yake ambayo inamsimamia na wewe upo.
Huyu usifahamu naye kabisa.
Kweli?
Mimi natoka, hapana, mimi natokea Morogoro.
Haujapigiwa simu kaka? Nizungumzie hapo kwenye ile 30 za kila mwezi una mbili mbili.
Mimi natokea Morogoro. Hapana.
Labda hilo limeisha hilo.
Hapana, hapana. Mimi natokea Morogoro. Wachezaji wangu na ndugu zangu akina Kibwana, kina Nixon, kwa maana kina Kibabage, kina Chasambi, kina Job, kina Shabalala, kina Manula, hawa wa nyumbani.
Yeah. Kibabage, Chasambi. Ndio.
Kwa hiyo nikiwasikia wanazungumza vibaya kina Dilunga, sijui maana kina Kapombe, roho inaniuma, kwa sababu najua hawa ni ndugu zangu kweli kweli, na tupo kwa ajili ya kupeperusha bendera ya Morogoro namna hii.
Okay. Cha nyumbani mnasemaje? Chasambi ni cha sasa.
Cha sasa, yani Chasambi kule kwetu Morogoro ameitwa Chasambi, maana yake huenda wazazi wake walijivunia wakati huo, ndio maana wakamuita Chasambi kwa maana ya cha sasa.
Cha nyumbani? Okay.
Nipata uzuri, eh?
Ndio.
Yani Chasambi ni cha sasa.
Cha nyumbani mnasemaje?
Cha nyumbani cha ukae.
Cha ukae.
Cha nyumbani hiki. Kama Chasambi ni cha sasa, basi cha cha ukae.
Cha nyumbani cha ukae.
Bwana, hivyo ndivyo ambavyo tunazungumza michezo, na mimi sina la ziada. Tukutane tena muda na wakati mwingine, lakini nikwambie story zimekuwa nyingi kuhusiana na Idi Suleiman Nado. Nimepokea simu zenu, nilishawahi kufanya kipindi lakini nitarudia kwa heshima. Nadhani kipindi kinachokufuata ni taarifa juu ya Idi Suleiman Nado.
Na picha ambazo zinazagaa za kumvesha jezi ya wekundu wa Msimbazi Simba.
Yes. Kabisa. Tutakuja kutoa ufafanuzi hapa nini hasa ambacho kinaendelea juu yake.
Yes. Kabisa.
Ikumbuke ameshamalizana na Azam na kusaini mkataba toka alipomaliza Juni 30 mkataba wake.
Lakini pia wa subscribe kwa sababu tuna tetesi nyingine kumuhusu Amoyele baada ya Young Africans kuvunja dili la striker ambaye sio Mkenya, Burkina Faso ambaye anacheza Kenya.
Yes. Striker yule Mkenya. Burkina Faso ambaye anacheza Kenya, yes. Bwana mnajua?
Sasa Young Africans wamepima, wameona huyu hawezi kutuvusha.
Hivi unajua striker wa Kenya amevalishwa pete na Yanga lakini hakuolewa.
Wameenda kwa Amoyele. Bwana.
Sasa kwa nini? Ungana nasi.
Yes.
Tutakwambia kwa nini wamevisha pete ya uchumba alafu kwenye siku ya ndoa Yanga hawakutokea.
Harusini. Sasa wanapataje hizi taarifa? Wa subscribe alafu wabonyeze ile alama ya kengele.
Subscribe. Yes.
Kwa hiyo ikiwa inakuja tena kwa kwanza kupata taarifa.
Ili kuwa kwanza kupata taarifa. Jua ndio huo mzigo unakuja. Yanga wamemchumbia mtu naambiwa na pete ya uchumba.
Alafu kaenda kuolewa Amoyele.
Wailalika.
Masalam.
Masalam.